Ujenzi huo umeonekana ukiendelea katika mtaa wa Kilimani Manzese jijini Dar es Salaam, ambapo gorofa linajengwa kwa kuunganishwa juu ya nyumba iliyokuwa ikitumika kuhifadhi vyakula ikiwa ipo katikati ya makazi ya watu, ambapo mwenyekiti wa mtaa huo amesema ujenzi wa gorofa hilo ulishazuiliwa na viongozi huko nyuma.
Na gorofa linazidi kujengwa, mchanga, kokoto na matofali yanakuja usiku na halina tahadhari yoyote kwa wananchi waishio maeneo haya. Ni hatari sana kwa ile gorofa.
Na ujenzi unafanyika wazi, watu wanaona au kwa kificho?
Ujenzi unafanyika kwa kificho kwa sababu wanaojenga wanapanda juu, unaona. Kwa hiyo hamna tahadhari yoyote ambayo kuonyesha kwamba hapa kuna ujenzi unaoendelea.
Hapa mara ya kwanza palikuwa na jengo la godown na ziliwekwa mashine za kusaga, na mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo wa kushusha mahindi eneo hili. Kwa maana hiyo hapa mimi napafahamu vizuri.
Sasa ikageuka mashine ikageuka kuwa gorofa tena.
Huyu bwana badala ya kuona hapa lipi akaamua apandishe gorofa kwa kutumia zile zile nguzo alizojenga kwa ajili ya godown. Hakuna nguzo iliyoanza chini, nyingine kazipandisha tu juu kwa juu. Naye ndo akaanza kujenga hilo jengo, watu wakamfuatilia, lakini Mheshimiwa Abbas Tarimba na kamati yake walikuja mpaka hapa juu akamzuia asijenge, kwamba gorofa halifai, linatakiwa lishushwe.
Baadhi ya wananchi wa eneo hilo wamesema jengo hilo linajengwa hata bila bango linaloonyesha uhalali wa ujenzi huo na kampuni gani inahusika kujenga, ambapo mbali na bango na vizuizi kutokuwepo katika gorofa hilo, ITV imeshuhudia baadhi ya vijana wakiendelea kujenga kwa kujificha.
Mimi nafikiri tutupe lawama kwa manispaa husika. Narudia tena kwa sababu kuna engineer anaitwa Baraka, anatakiwa aje afuatilie hili swala na watu wakamatwe wafikishwe mahakamani. Ndio.
Na mwenye jengo ni nani?
Mwenye jengo tumfahamu. Kwa sababu jengo lile linajengwa usiku wa usiku. Muda mwingine ukija unakuta mtu amejengwa na mwingine kwamba tunamtafuta mhusika mpaka sasa hivi hajulikani alipo, kwa sababu hata mwenyekiti wa serikali husika haijui kwamba amfahamu mhusika.
Na pengine uzio kwa ajili ya usalama wa watu wanaopita chini pengine umewekwa?
Hakuna uzio wote.
Hisia zangu kwamba mimi ninachotaka kuhoji kwenye upande wa hili jengo, kama lilisimamishwa, kimeongezwa nini kinaendelea? Basi nataka kujua jambo hilo tu, kwa sababu hili jengo limekaa mazingira hatarishi, na mazingira hatarishi kwamba lipo kwenye makazi ya watu.
ITV iligonga hodi kwa mhandisi wa manispaa ya Kinondoni ambaye mbali na kukubali kutambua ujenzi huo, alipoulizwa maswali kuhusu dosari zilizoonekana akakiri kusimamisha ujenzi huo.
Ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wale ambao wanaendelea na ujenzi sasa hivi pale ni watu ambao wamesajiliwa. Na kwa mfano tunazungumzia, unapozungumzia mkandarasi unazungumzia bodi ya usajili wa wakandarasi CRB. Lazima kibao kiwepo na kionyeshe mkandarasi ni nani, lazima kuwe na stika ya CRB.
Na kama hamna, kama ambavyo tumeona, alafu mafundi wanaojenga wenyewe ni vijana wadogo wadogo tu wamepewa vibali.
Sasa itabidi sisi kama mamlaka tufuatilie, tumsimamishe kwa sababu ya kutofuata hizo taratibu zingine.
Mtazamaji, ni mtaa wa Kilimani katika kata ya Manzese jijini Dar es Salaam. Wakazi wa eneo hili pamoja na viongozi wanadai kwamba jengo hili lilikuwa ni jengo la ghala la kuhifadhi nafaka, lakini baadaye imeanza kupandishwa kama gorofa. Wanadai kwamba ujenzi huu ulishawahi kuzuiliwa na baadhi ya viongozi, lakini licha ya kuzuiliwa bado ujenzi unaendelea na unafanyika kinyemela majira ya usiku, huku mafundi wengine wakionekana kufanya kazi katika mazingira ya kujificha. Kutoka mtaa wa Kilimani, kata ya Manzese, jijini Dar es Salaam, Sam Mahela, ITV.